Mtangazaji Diva The Bawse ametangaza kuacha kufanya kazi katika media ya star wa muziki Diamond Platnumz, na hapa anazungumzia Wasafi Media siku ya leo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, pale juu kabisa kupitia Insta story, Diva ameweza kuchapisha mkeka mrefu kabisa ambao unajieleza, naenda kunukua hapa hivi. Unasema hivi: "Hello watu wangu wa Lavidavi, napenda kuchukua fursa hii kuwaaga rasmi, nitawamisi sana. Tumekuwa wote toka tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2021. Mlinipokea kwa furaha sana na kiukweli mtabakia kuwa sehemu ya maisha yangu. Nitakumbuka sana interview zote ambazo nilizifanya. It was such a great honor kiukweli kuwa pamoja nanyi. Exclusive zilikuwa nyingi sana, lakini zaidi niseme SMS zenu za kuchagua nyimbo na kuomba msaada wa kimahusiano nitazikumbuka zaidi na zaidi. Na ushukuru uongozi mzima wa Wasafi Media kwa kuwa na mimi kwa upendo kabisa kwa muda wote huo. Shukrani za dhati kwa my boss one and lonely," akamtagi pale Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwa kunipa nafasi nzuri ya kurudi hewani na kuamini katika talenti na ubunifu na kufanya kazi kwa bidii. Nimejifunza sana vingi kutoka kwake. He is a true one of kind, a role model, but mostly Tanzania one. I live forever chest the airways. I forever chest you and I'm so thankful. I always love support you and you are always a very special place in my heart. Lakini nashukuru pia wafanyakazi wenzangu, DJs and my producer director Onesmo. Akaendelea kwa kusema I know this might come as a shock but made decision to depart way and kuangalia fursa zingine. Such a business woman have a lot to do as well and nitaendelea kushukuru hasa kwa ushirikiano wenu kwangu. Akaendelea kwa kusema love you all and all the best. Kajitaja mwenyewe Diva, akaweka emoji ya love, si ndio eh? Ladies and gentlemen, boys and girls, hicho ndo kitu cha pekee ambacho ameweza kukidondosha kupitia IG ya kwake, kupitia pale kwenye Insta story. Lakini mbali na hivyo pia kumekuwa na tetesi nyingi, tetesi kadhaa ambazo zimekuwa zikimuhusisha bibi huyu hapo hivi kwenda kule mjini Zanzibar kwenye media nyingine kabisa, hapa naizungumzia Crown Media. Mbali na hivyo pia Crown Media ambayo anaimiliki mshikaji King Kiba, Saleh Kiba, pale ameshaweza kumng'oa mtu pia kupitia kipindi cha michezo. This time around kama itakuwa ni kweli, tutaweza kuona kupitia kipindi cha mapenzi, kipindi cha usiku, ataweza kuondoka pia na bidada huyo mrembo kabisa ambaye amekuwa na sauti ambayo inaweza kumtoa nyoka pangoni ili aweze kuipeleka kule kwenye marashi ya karafuu ili kuweza kuongeza ladha kabisa kupitia ubunifu ambao umepikwa kupitia Wasafi Media and staff like that, si ndio? Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Subscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.